Ili tarehe 9 mwezi wa 8 sisi tutaungana unyo kwa unyo, tuende kule kwa Dembe tuchague Raila Amolo Odinga awe rais wa tano wa jamhuri yetu ya Kenya. Nataka munionyeshe ninyi watu ya Siaya kwamba tutashikilia baba awe rais wa tano wa nchi ya Kenya. Nionyesheni kwa mkono. Nataka kuwaletea ujumbe, manyake sijawahi kuja hapa tangu dunia iumbwe. Mimi sijawahi patia baba kura. Haki ya Mungu, sijawahi patia baba. You can now imagine, mimi tukiwa na Uhuru, tukiwa na Sabina na Wakikuyu wote hatujawahi patia baba kura. Lakini tarehe 9 mwaka huu mwezi wa 8 tutaungana pamoja, baba ingie Ikulu. Na kwa sababu kuna wengine wanaleta madharau, aibu dogo dogo, wakiwa wanaongozwa na naibu rais ambaye amekuwa naibu wa rais. Ate hiyo ni nani? Ate nani? Ninyi ndio mmesema yule ambaye amesaidiwa na Rais Uhuru Kenyatta kuwa naibu wa rais, lakini kwa miaka 5 hajaingia ofisi kufanya kazi. Kazi yake ni kuzunguka, utapeli, uongo, matusi. Wakenya hawataongozwa na mtapeli. Wakenya hawataongozwa na mwizi. Wakenya wataongozwa na Raila Amolo Odinga, mtu ambaye amepigania nchi hii. Sisi kama Wakikuyu hatujasahau kwamba in 2002 Raila Amolo Odinga alisema Kibaki tosha, na Kibaki akawa rais wa jamhuri yetu. Wakati huu sisi watu wa mlima, hata sisi tumesema tutarudisha nini? Mkono. Tutarudisha nini? Mkono. Kwa hivyo sisi tutasimama na Raila Amolo Odinga awe rais. Ya mwisho, kwa sababu lazima ukweli usemwe. Naibu rais wiki iliyopita alichukua ndege akaenda pahali panaitwa Dubai. Mimi nikiwa chairman wa budget niko na wapelelezi pande hiyo. Akiwa huko Dubai aliingia ndege akaenda Italy pahali panaitwa Milan. Na mnajua maneno ya Arror na Kimwarer ni ya hapa na pahali panaitwa Italy Milan. Lazima naibu wa rais aeleze wa Kenya alienda Italy Milan kufanya nini. Na tunaelezwa akienda huko, wale walimuona akienda huko hakuwa na bag, alikuwa amebeba. Lakini wakati alitoka Milan Italy akirudi Dubai alikuwa na mabegi mengi sana alikuwa amebeba. Lazima ambie Wakenya ukweli. Kwa hivyo sitaki kuzidisha hapo, lakini nawaletea salamu. Mimi nikija, unajua nimekuwa kijana wa baba. Niliambia baba mimi naenda Siaya, akaniambia niwasalimie. Mnakubali salamu za baba? Wa pili, nikija hapa, kiongozi wetu Uhuru Muigai Kenyatta alinituma kwenu, akaniambia nikifika Siaya niwasalimie. Mumekubali?